Utafiti wa kisayansi unaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 60 ya wanawake wanandoa wanawake hawaridhishwi kimapenzi. Huko ilifanyika Ulaya, hiyo utafiti ulifanyika Ulaya. Afrika is much worse. Afrika ni more than 80% ya wanawake hawaridhishwi na waume zao vitandani kwa sababu hawajui. Yaani mwanamke unakuta hajui, mwanaume pia naye hajui. Kwa hiyo ni matatizo, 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 matatizo. Na mwanamke asipofika kwenye climax anakuwa anaumwa kiuno, kiuno kinamuuma, alafu anakuwa na hasira, inaongeza mpaka magonjwa. Kwa sababu Mungu ndo ameumba hivyo, sijaumba mimi. Sijaumba mimi, umeelewa? Kwa ni Mungu ndo ameumba hivyo. Sasa nataka niwaeleze, na ni rahisi sana. Nataka nishafanya video moja, ilikuwa nipo kakasi kuisema, lakini sasa hivi naona nimeshapata momentum. Nitawaelezea kwa sababu ukiwa profesa ni lazima uteme nondo, lazima ufundishe watu, utumie elimu yako kwa jamii. Kama mimi hivi nawasaidia free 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 free. Umeelewa? Ukitaka kunitafuta inbox na kuchaji pesa. Ukija inbox na kuchaji pa unatoka nduki. Kwa hiyo kumbuka kwanza kushare, like, alafu comment hapo sema kwamba Professor Lete Nondo BS Standard. Sasa nataka niwafundishe namna gani ambavyo unaweza kumridhisha mwanamke kirahisi sana, ni easy. Sisi wenyewe tulikuwa tunahangaika tulivyokuwa vijana wadogo na miaka 25, 26, unahangaika, mnakesha, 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 mpaka unachubuka. Saa 1 mpaka saa 12 asubuhi unahangaika usiku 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 usiku, bullshit, unakunywa mpaka pombe kali ili uchelewe, lakini kumbe ni upumbavu. Sasa nataka niwafundishe namna gani unaweza, unaelewa? Sasa huu ndio mfano, labda tuseme this is ile kitu ya mwanamke, sawa? Kuna kitu kinaitwa G-spot. G-spot, yani hilo tundu unaona hilo. G-spot iko juu, iko juu hapa inchi 2. Umeona hii, yani iko hivi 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 inchi 2. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana size ya namna hii. Inchi 2. Usihangaike kwa waganga kienyeji unarefusha pipe inakuwa kama tembo, kama punda. Umeelewa? Unaumiza mtoto wa watu, unamharibia kizazi. Kwa hiyo ile inchi 2 iko hapa tu, hapa tu. Umeelewa? Hapa tu unaingiza, alafu iko upande wa juu ile G-spot. Sawa? G-spot ile ndio sehemu ambayo inasisimka kuliko vitu vyote. Alafu make sure wanaume wanakuwa wapumbavu sana. Make sure ukiwa unafanya sex kidole chako kisitoke, mwanaume kisitoke kwenye ile, kama mwanamke yuko kwenye mudi ya kufika kileleni, make sure kidole chako kisitoke kwenye kile kidude kilichovimba pale juu, clitoris, kisitoke, yani make sure kidole chako kisitoke hapa, alafu kidole chako kisiwe kigumu. Kama unabeba zege unashusha injini za matrekta, injini za magreda, vidole zako ni sugu, paka at least kama mafuta fulani hapa ambayo itapunguza ule ugumu ugumu. Umeelewa? Kidole chako kiwe kina pressure kwenye kile kidude, alafu kwa juu, alafu pipe yako imeingia ndani, ingie ndani, ingize, yani ile issue iko hapa tu juu juu hapa kama inchi 2 tu. Kwa hiyo ukiwa unapeleka moto unamsikilizia mwanamke mwenyewe, lakini usihangaike kupeleka sana ndani, hapa tu juu juu juu, alafu kidole chako kisitoke hapa juu. Yani make sure kwamba kidole hakitoki hapa juu mpaka ageuze macho. Kuna vijana wanaona wanacheza mapiano, mamiziki ya South Africa, unageuza macho. Akigeuza macho anaanza kuona nyota. Umeelewa? Akigeuza macho kama anataka kufa. Usije ukapata lakini manslaughter, maana usije ukapata kesi ya mauaji. Umeelewa? Sije kukufundisha, maana hapa nakufundisha ni kesi za mauaji hizi. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa kidole chako kiko hapa, kisha kidole kinaanza taratibu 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 taratibu, pressure inaongezeka, pressure inaongezeka, kwa sababu kile kidude kile kisimi kikiwa bado hakijasisimka sana kinauma, kinauma sana. Kwa hiyo unapeleka pressure taratibu taratibu mpaka kikishavimba waga kinakuwa kidogo, alafu kinavimba kinaumuka hivi. Kwa hiyo unapeleka pressure pressure pressure, unakisugua sugua sugua, halafu kidole chako kinakuwa kinaingia, nono kidole, pipe yako imeingia kwa ndani, inasugua kile G-spot. Ile G-spot iko kwa ndani kidogo. Kwa hiyo kidole kinakuwa hapa, kidole kinakuwa juu, alafu penis yako inakuwa ndani. Kisha vitu vinaenda pamoja. Huyo mtu atageuza macho, na ukipata kesi ya mauaji, mimi simo, mimi simo, utakamatwa uende ndani mwenyewe wake, atageuza macho balaa. Kwa hiyo vijana msihangaike sana kula msimi nini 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 nini, unahangaika, unakuta mtu anakunywa konyagi ili sijui ya pipe yake isifanyaje, wengine wanapulizia mpaka kuna madawa ya mchina siku hizi unapulizia ili upate ganzi, ili kate connection na ubongo, ili usijui uchelewe. Unapoteza muda wako my friend. Nimekupa tutorial, angalia hiyo video mara nyingi sana. Ukija inbox na kuchaji. Remember to follow, share for more videos. Naitwa Yuda Kemita Professor.